Pigia makofi kweli. Tuwashukuru. Asante kwa wote ambao tumekuja katika ibada ya Kiswahili. Tunawakaribisha wote. Na zaidi kama kuna wageni, si ni vyema tungewapokea? Tuna watu kama hao wageni ambao pengine wakati wa kwanza, pengine umekaa siku kweli hatujakuona kanisani, si ni vyema tukupokee tena sababu umekuja? Upo? Yes, kuna moja pale, wawili.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God again. Yeah, kwa majina ni Miriam Muteti. Bado nipo, huwa nakuja, but now niko na mwezi mmoja pia bila kuattend juu ya shughuli za biashara nini, but tuko pamoja.
Nawasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Mwangi wa Mama Mkora, wengi wananijua hapa. Nimekuwa nimepotea kidogo, lakini shughuli, nimekuwa na shughuli mingi juu ya job. Juu kazi yetu mi wafanya kazi ya nyama, kwa hivyo ma weekends ndizo tunapata kazi sana, lakini kwa saa hii nimerudi na Mungu atubariki, tutakuwa pamoja. Pia nimekuwa nikitetea watu. Mimi ni mtetezi wa wanyonge, nimekuwa nikitetea watu ambao wako na shida hapa Kiserian, na watu wengi hata kwa hii kanisa ni wafuasi wangu, na nashukuru yeyote amekuwa akinisupport ama kufuatilia mambo ambayo nafanya. Mungu awabariki sana.
Asante kwa wageni wetu. Oh.
Bwana asifiwe. Majina ni Sospita Njuguna Ngugi, ambaye nimekuja kama mara mbili hivi. Nilikuwa mgonjwa kiasi, na vile maombi mlioniombea wazee, wakina mama na hata watu wote walioniombea kwa maombi, sasa nasikia mzuri na ninaweza kuja. Naomba Mungu anisindikishe kwa hii safari, sababu ni ndefu, na ninaomba Mungu kwa hayo machache, Mungu unisaidie.
Asante. Kwa kweli Bwana ofisa amekuwa mgonjwa kwa muda, hatujasahau na yeye, na Mungu ataendelea kutenda mema na ataendelea kutenda makuu juu yake. Si ametoa ushuhuda ati maombi imemfanya afike pahala amefika, na tutaomba, tutaomba, tutaendelea kuomba. Muteti wanapotea, najua wewe ni mmoja wetu. Mokora, karibu sana, asanteni sana. Gishagi District wakutane baada ya Kikuyu Service. Wanaume wote, mtu yote mwanaume anaulizwa Jumamosi ijayo saa 2 tukutane pale kanisa ya Charles Raymond. Tutakuwa na semina ya wanaume wote, si wana PCMF, is all men. Na hata kama wewe una kijana kwako nyumbani, msukume aje twende pamoja pale Raymond. Inazungumzia the boy child, twende pale. Kina mama wote wa Women Guild wanaulizwa kukutana baada ya Kikuyu service. Nao evangelism wanaulizwa wakutane siku ya Jumanne. Jumanne ni tarehe ngapi? 10 na 20, si ndio? Wakutane hapa kanisani saa 4. Kuna matangazo ya vaccination ya polio Inaitwa polio. Inaendelea, ilianza tarehe 17 na bado wanaendelea house to house, na hata walikuwa wamesema hata makanisani wataanza kuingia. Watoto wote wako chini ya miaka 5, tunaulizwa tuendelee kuambiana ndio wachanjwe, wapate hii chanjo. Ni muhimu sababu walisema wameanza kuona haya maradhi yakirudi. Kwa hivyo tukubali tuchanje watoto wetu. Tena kuna watu wengine wako pale Old Boys House wanasema wao wana deal na mambo ya macho. Aliye na shida za macho akienda pale watamuelekeza. Tutakuwa na maombi ya siku 21 na ambapo yatakuwa launched on Sunday. Sunday hii inakuja. Sunday hii inakuja tutakuwa na mchungaji hapa na ata launch hayo maombi vile tu huwa tunafanya. Baada ya siku 2 tunapokeza kutoka district moja mpaka ile ingine, ndio tuombee haya mambo mengi ambayo tumeyaona, haya mengi tumeletewa mengine. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunayaombea, na kila district itapewa jukumu la kuombea jambo katika zile siku 2 za prayer and fasting. Tushafanya haya maombi na tumeona vile anavyotuinua. Kwa hivyo Jumapili, The Burning Flame itapewa district ya Agape, ndio mara nyingi huwa wanatuanzia, alafu itaendelea ikipokezwa siku mbili mbili mbili. Tutapewa taratibu siku ya Jumapili na watu wa evangelism. Asanteni sana na Mungu aendelee kumaliza hii baridi. Si unaona kanisani hata watu hawaji. Hata nimeona kwaya wakiimba bila kitu juu na wana ujasiri, nikaona kweli ni vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wale wana watoto, hakuna watoto hapa? Wale wana watoto wadogo, leteni hapa tuombe pamoja. Wawe ni wawakilishi wa watoto wale wengine wako kule chini, na hatutaki kuwaleta wote pamoja hivi sababu ya vile ilivyo. Si tusimame wote, tuombeni. Baba, tunakushukuru kwa wema wako, fadhili zako ambazo ni kuu kwetu. Tunakushukuru kwa vile umetupa kipaji cha mtoto. Tumeona mtoto vile shetani ameanza kukimbizana naye, na tumeona watu wakisema vile wametesa watoto. Baba, wewe uliweza kuwapigania Wanaisraeli, hata katika hili jambo wewe ndio ambaye utakayetupigania. Watoto wameteswa, lakini wewe ukiwa katika kiti chako cha enzi umeliona hili jambo, na kweli tunaomba utalisimamisha. Utaweka upendo mwingi kwa mwanadamu wote, na Mungu ishie milele. Hili jambo litakwisha kabisa katika nchi yetu. Wabariki hawa ambao ni wawakilishi wa wale wako nje. Baba, wakati huu ambapo wengi wamefunga shule, endelee kutupa upendo na zaidi utupe njia ya kuwatunza, sababu mwovu shetani hajapenda ambacho ulichotupa sisi. Tunakushukuru kwa wema wako, hata wanapoenda kupata kipaji cha uji, Baba, tuomba ukibariki. Kwa Kristo Yesu tuomba hata na kuamini. Tusemeni, msiende, msiende. Tusimame.
Tusemeni imani yetu ya mitume. Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
akazaliwa na Bikira Mariamu,
akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko
atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi
lililo moja, na uzima Amina.
wa milele.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu na tutaanziwa na Carol J. Atatusomea. La pili ni Grace Wamboi.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikie somo la kwanza kutoka kwa Yohana Mtakatifu sura ya 18 aya ya 25 hadi 28. Na tusome. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anatoka moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, u mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, Je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Bwana alibariki neno lake.
Somo la pili lapatikana katika Matendo ya Mitume kuanzia Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1 hadi 2. Matendo ya Mitume kuanzia 10 kuanzia 1 hadi 2. Nitasoma. Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Na hilo ndilo neno la Mungu. Aliyesoma nami ni Chris.
Ee Mungu Baba, twasogea miguuni pako, tukasafiwe na damu yako. Tunang'ang'aniza tuje karibu nawe, tukaguze pindo lako, mioyo yetu ikapona, damu zilizovuja kwa miaka zikasimama, mateso, aibu zilizoko kwa miaka mingi zikafika hatima yake. Nguvu na zikutoke kwa ajili ya waumini wa Kristo waliomo ndani ya kanisa lako. Nguvu zikakutoke wakapata kupona. Nguvu zikakutoke kwa sababu ya ndoa zao. Nguvu zikakutoke kwa sababu ya imani na wokovu wao. Nguvu zikakutoke kwa familia zao, kwa biashara zao. Nguvu zako zikaonekana na wema wako ukaonekana. Fadhili zako zikazidi kutamalaki. Roho wako Mtakatifu akazidi kutembea katika mioyo yao. Ee Mungu Baba, tunaomba kwamba ukaifanya mioyo yetu kuwa myororo, mahali ambapo mbegu yako itakapoanguka ikamea na kunawiri, tukawa mfano mwema kwa wengi ambao hawakujui wakakujua kwa sababu ya vitendo vyetu, kwa wengi ambao hawakujui wakakujua kwa sababu ya maneno yetu, kwa wengi ambao hawakujui wakakujua kwa sababu ya imani yetu. Ee Mungu mkuu, tunaomba kwamba ukatusafi tukakubalika machoni pako. Twanyenyekea tukiomba ombi la imani kupitia kwa mwana Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Naomba tuketi. Naomba nijitambulishe kwa wale ambao hatukuwa pamoja na wao ibada ya asubuhi. Mimi naitwa Rajab Kariuki Mithera, nashiriki kanisa la PCEA Charles Remain. Mimi sio mgeni hapa, nimesimama siku nyingine na tunazidi kuona wema wa Mungu pamoja na familia yangu. Tunashukuru kwa sababu Mungu amezidi kutulinda na kutukirimia wema wake na rehema zake, kwa sababu pasi na yeye hatuwezi tukawa na nguvu za kusimama mbele zetu ili tukanena neno lake. Naam, ujumbe wa leo ningependa tuuangazie na tuseme kwamba Mungu bado anatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu bado anatuhitaji. Mungu anatuhitaji wa Kristo. Neema ya Mungu bado inatuhitaji sisi. Na tunapiga maombi mengi. Nimesikia tukitangaziwa hapa kwamba tutakuwa na siku 21 za kufanya maombi. Kweli si kweli wa Kristo? Kweli si kweli wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tupo ama ni kwa wema wake? Siku 21 za kuomba, za kwenda magotini tukaombe. Kuomba kwetu tunaiandika barua wa Kristo. Tunamwandikia Mungu barua wa Kristo. Tupo siku 21 za kuandika barua kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile barua yako utaiweka kwenye bahasha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile barua yako itakuwa na nini ndani yake? Ile barua tukayoandika kwa hizo siku 24 tumekuwa tumetangaziwa, kwa zile barua ambazo tumekuwa ukiziandika, bahasha yako imekuwa na nini ndani yake? Ndugu yangu Mkristo, hivi unamwandikia Mungu barua ambayo haina kitu ndani?
Maandishi peke yake. Unamwandikia Mungu barua, unasema unataka hivi na hivi na hivi, umejitoa katika Mungu, lakini barua ambazo unaziandika zote hazina kitu ndani yake. Ndipo maana Matendo ya Mitume ikasemekana palikuwa na Kornelio, alikuwa mtu mcha Mungu, lakini zaidi ya yote alikuwa akifanya nini? Akitoa sadaka zake na kuwapa watu. Kweli si kweli? Alikuwa akitoa. Lakini cha msingi sana sio kutoa, ilhali mwanzo alijitoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa mwenyewe ili kile ambacho atakuwa kikitoa kikakubalika machoni pa Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Alikuwa na kutoa sadaka zake. Asubuhi tumezungumzia kuhusu mapenzi, kwa sababu kutoa ni moyo sio kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni moyo sio kuwa nayo. Tukazungumzia mapenzi, jinsi unavyolimia, unavyopalilia mapenzi kwa kutoa. Huyu Kornelio mwanajeshi alilimia mapenzi ya Mungu kwa kutoa, kwa kujitoa yeye mwenyewe. Akaandika barua zake katika maombi, lakini Mungu alipokuwa akiomba yale maombi, akiyasoma yale maombi, alikuwa anapata pana kitu ndani. Alikuwa huyu mtu amepanda mbegu katika kutoa, na zaidi ya kutoa alikuwa amejitoa maisha yake katika wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hata tukija hapa kuomba, tujitoe sisi wenyewe. Tukija hapa kutoa sadaka zetu, tujitoe sisi wenyewe. Tukija hapa kutoa zaka zetu, tujitoe sisi wenyewe, tukatakaswe, ili hali nazo sadaka zetu, zaka zetu zitakubalika. Nyuma kidogo pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa akiikubali dhabihu ya Abili, alisema nini? Alifurahishwa na roho ya nani mwanzo? Roho ya mtoaji ambaye ni Abel. Hakufurahishwa na kile ambacho kililetwa. Mwanzo alifurahishwa na roho ya yule ambaye alikuwa akifanya nini? Akitoa. Kwa sababu Mungu hakuwa anaangalia huko, alikuwa anaangalia roho yako jinsi unavyotoa. Hii vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tunapokuja hapa kanisani, roho zetu ziko namna gani? Tunatoa maisha yetu katika Yesu Kristo, roho zetu zi vipi? Hizo ndizo roho Mungu anazoziangalia. Anataka aziangalie. Akiona zi safi, akiona ziko sawa, anatukubali na hata na zaka zetu na hata na maombi yetu. Bahasha zetu ziko na kitu ndani yake, sio bahasha tu tupu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nikasema kwamba Mungu bado anatuhitaji. Neno la kuongoza likatuambia, kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu, kweli kweli, akamtoa mwana wake wa pekee. Tupo? Lakini katika shughuli zetu za maisha, sisi na ubinadamu wetu, inafika mahali tunapotoka njia. Tumeomba, tumetoa zaka zetu, tumefunga, na baada ya hayo yote, kwa sababu sisi ni miili tu, tunapotoka njia ya na wema wa Yesu Kristo. Hebu tazama jinsi Petro alivyomkana Yesu. Hata hakusema alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Alisema huyu mtu waacha hata kuwa katika pamoja na yeye, simjui. Simjui. Huyo ni Mkristo. Huyo ni Mkristo ambaye baada ya jogoo kuwika, aibu ilimjaa, akaanza kulia. Aibu. Hivyo ndivyo sisi wa Kristo tunapoikana njia ya Yesu Kristo, tunapokana mafundisho ya Yesu Kristo, tunapoenda kinyume na mafundisho ya Biblia, aibu inatujaa, hata kuja kanisani inatulemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau kwamba huyu Mungu ambaye umemkana, hizi njia ambazo umezipotoka, Mungu bado anakuhitaji. Yesu asifiwe. Petro alipokuwa akimkata yule askari sikio, hakuwa anamjua Yesu? Naomba tuzungumziane hapa. Alikuwa anamjua Yesu? Alikuwa anamjua. Alikuwa tayari kufanya nini? Kumpigania Yesu. Lakini imefika mahali ambapo ubinadamu umemuingia, woga umemuingia, aibu imemuingia, ikafika kwamba hataki kufa. Anaona huyu anaenda kufa, lakini mimi si tayari kufa. Huyu mimi hatujuani. Sisi sio wamoja, hatujuani hata kidogo. Huyo ni binadamu kamili. Huyo ni binadamu kamili. Tazama huyu ambaye aibu ilikuwa imemjaa, ambaye alimkana Yesu, mwisho wote alikuja akafa kwa sababu ya injili ambayo tunaihubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema ambazo Mungu alizo nazo, kwa sababu ya damu ambayo ilimwagika msalabani. Huyu Petro ambaye alikuwa amemkana Yesu akasafiwa na ile damu. Je, wewe Mkristo u tayari kujongea karibu na ile na karibu msalabani ukasafiwe na damu ya Yesu Kristo? U tayari? Hilo ni lako. Hilo ni lako. Tazama, hata Thomas mwenyewe alisema kwamba kama watakuua sisi tu tayari kufa na wewe. Msalabani Thomas alikuwa pale. Thomas alikuwa pale msalabani Yesu akiangikwa. Alionekana. Soma Biblia, hakuwemo. Hata ndiyo maana wengine walipokuwa wamekusanya katika chumba hakuwapo, kwa sababu aibu ilikuwa imemjaa. Mimi mwenyewe nilisema nitakuwa pamoja, heri nife pamoja na wewe, lakini wakati wa kufa simo. Huyo ni binadamu. Hivyo ndivyo sisi tulivyo Wakristo. Tunaapa. Hebu tazama hata katika ndoa. Hata katika ndoa hapa tunasimama eda. Tunasimamisha hapa, mchungaji anasema naomba tunaapa sisi, mimi ni mume, nimeoa, wewe ni mke, umeoa, na unasema hadi kifo kitakapofanya nini? Ehe, kwa nini? Katika hali gani? Katika hali mbaya na nini? Wewe goja wakati itakuwa hali mbaya ndio utajua kule kiapo kilikuwa cha upuzi tu. Ngoja hali iwe ni hali. Ngoja hali iwe si hali kama sasa hivi mambo ni magumu vile, ndio utajua kule kuapa kote kulikuwa ni kwa upuzi. Lakini usisahau kwamba huyu aliye hapa ni nani? Ni nani? Ni binadamu, sio Mungu. Mungu mwenyewe akiapa anatimiza. Huyu ambaye aliyekuwa pia katika kila hali, sijui wote, sijui nini, sijui mambo yatakuwa vipi, sijui nini, wakati when things are real ndio utajua kwamba viapo ambavyo tulivyokuwa tukikula hapa ilikuwa tu ni sherehe za harusi hapa. Tusherehekee, tupige makofi. Ngoja wewe ambapo utakuwa ni mume nyumbani umeugua, ndio utajua kwamba mke uliye naye nyumbani ni mke sampuli gani. Wewe mama uliko pale nyumbani, utakapopatwa na shida ndio utajua mume wako ni sampuli gani. Ubinadamu unapomuingia, wachana na mahanjamu ya harusi, wachana na mihemko ya harusi. Wakati mambo yanakuwa si mambo, hali imekuwa si hali, mwili wa binadamu unaonekana, akili za binadamu zinaonekana, hapo ndipo unajua viapo tulivyo navyo ni vya kupita tu. Lakini kiapo cha Mungu ni kwamba anakuhitaji. Mapenzi yake ni mengi kwamba anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tazama aibu aliyokuwa nayo Judas. Mtazame. Alipogundua kwamba wanaenda kumuua Yesu alifanya nini? Ndugu zangu wa Kristo, tunazungumza kuhusu Injili ambayo tumeisoma tangia tukiwa watoto. Alipogundua wanaenda kumuua Yesu alifanya nini? Wakristo, mpo? Bwana Yesu asifiwe. Tupo eh? Alikimbia. Akajiua, sio?
Alijua kwa nini? Kwa sababu ya aibu. Shame was all over him. He could not bear it. Kujua ya matendo yake ambayo ameyafanya, hangeweza kustahimili. Vivyo hivyo sisi wa Kristo, wewe umeketi hapo, kuna jambo ambalo leo likaandikwa kwenye magazeti litakuwa hapo mbele front page, yale ambayo umeyafanya. Na unajua sana sana magazeti ya Kenya front page huwa sio mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Magazeti yetu ya Kenya ukiwekwa hapo mbele si ati ni mambo mazuri sana. Lakini kila mmoja wetu hapa unajua ndani ya moyo wako, isingekuwa ni rehema za Mungu ungekuwa umeketi hapo. Aibu ambayo imekujaa ungekuwa umeketi hapo. Lakini kwa sababu Mungu ana mapenzi ya kutosha, rehema zake ni za kutosha, ametukirimia wema wake, ndiyo maana sisi tunapata nguvu ya kuingia hapa kanisani. Lakini ole wetu wa Kristo, sisi ndiyo walio waovu zaidi, kwa sababu miongoni mwetu mmoja akajikwaa, miongoni mwetu mmoja akawa hawezi, aibu imemzidi, hawezi kuingia pale kanisani mlangoni akajumuika na sisi. Sisi ndio wa kwanza wa kumrushia maneno. Mungu na atusamehe sana. Sisi na atusamehe sana. Hapa kanisani sisi tumejifanya sisi ndio sijui tuseme mashorovea ni wale ambao wanapima mashamba, sio? Sisi tumejifanya mafundi, hata tumechukua timanzi tumeanza kupima imani za wengine. Wewe una imani yako ni ndogo ndogo, yako imefika hapa, yako ni ya katikati. Tumejitweka nguvu za Mungu. Sisi ni watu wa kupima wengine. Wewe ndugakire hau, wĩtĩkio waku ndũkinyĩtie hau. Ile hali nani akakwambia wewe ni mtakatifu, mtakatifu wote? Ile hali nani akakwambia isipokuwa ni nguvu za Mungu ungeweza kuingia kanisani? Lakini tumejitweka zile nguvu. Kila mtu ukiingia kanisani unapata watu wamekaa kando hivi, wanakupimia imani yako, wanakupima na matendo yako, ukinyosheana vidole hivi, mkinyosheana vidole hivi. Kufanya vile mnavunja. Sisi wa Kristo tukifanya vile tunavunja ngao ya Ukristo, tunavunja nguvu ya Ukristo, na hilo jambo halimpendezi Mungu. Tazama mwana mpotevu aliporudi nyumbani, na utazame kwamba wale Wayahudi hawakuwa wanakula nguruwe, wacha kula pamoja na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto amekuwa akijua kwamba nguruwe sio mnyama ambaye ninafaa kukaribia, sio mnyama ambaye ninafaa kumla, wacha kula chakula ambacho anakikula. Lakini alikula pamoja na nguruwe. Aliporudi nyumbani akinukia harufu mbaya ya nguruwe, alipokuja nyumbani babake alifanya nini? Alimkimbilia, kwa sababu bado alikuwa anamhitaji mwana wake. Pasi na kuoga. Ulisikia wakisema alioga? Hakuoga, alivishwa mavazi kama bado hajafanya nini? Hajaoga. Na mimi sijasema watu waende wakafanye dhambi, kwa sababu Mungu ni sijasema. Nimesema kwamba Mungu bado anakuhitaji, kwa sababu inafika mahali ambapo wewe ni binadamu, ukijikoa Mungu bado anakuhitaji. Neema za Mungu bado zinakuhitaji hapa kanisani, ili kile kitu ambacho unachofaa kukifanya ni kushika hatua ya imani. Huyo kijana alishika hatua ya imani na kurejea wapi? Nyumbani. Ndio maana babake akampokelea. Wewe ulioko huko nje, shika hatua ya imani, njoo ukaupokee wema wa Mungu. Damu yake haikumwagika bure, ilimwagika ili tukapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ilimwagika ili dhambi zetu zikawa za kufutiliwa. Ilimwagika ili tukaweza kujipeleka miguuni pake, tukaomba na akatusikia. Tazama jinsi mapenzi yalivyo makuu hayo. Tazama jinsi mapenzi yalivyo makuu hayo. Hata katika uchafu wetu Mungu bado anatuhitaji. Sisi wenyewe tunajitia hamnazo, Hatutaki kumkaribia. Hivi ukisoma Biblia, Yesu alipofufuka, malaika walimwambia kina Mary, nendeni mkawaambie wanafunzi kwamba nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefufuka. Na hasa mumwambie nani? Ndugu zangu wa Kristo, kwani hii Biblia ni gani hii tunaisoma hii? Nendeni mwafikishie wanafunzi kwamba habari za kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Na hasa nani aambiwe? Petro aambiwe. Kwa nini? Kwa nini hao wengine hawakutajwa na majina? Wewe ukiwa Mkristo ulimkana Yesu, sasa habari imekuja. Yule uliyemkana amefufuka na yu hai. Utamsubiri? Utamsubiri? Ni aibu gani hiyo? Sijui kama Wakristo tunaona haya maneno jinsi yalivyo. Uone jinsi binadamu akiingiliwa na ubinadamu anaweza tenda mambo ambayo ni ya aibu zaidi. Lakini zaidi ya yote, the bottom line is Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anakuhitaji. Na aibu zetu zote, uchafu wetu wote na kila kitu chote, Mungu bado anatuhitaji. Akatusafi na damu yake. Akatukomboa kwa dhambi. Ndio maana huwa tunasema sana sisi ambao ni wa Presbyterian, gitumi kia ndimugose Jesu nikudu tamutodoini wameyaitagiaho tire kwirutani kana ndutwo nĩ mũrata wakwa gũkũgoca Jesu, Jesu aturumeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia me gakũgoca Mwathani. Sisi wenyewe hatuwezi. Sisi wenyewe hatuwezi kujikomboa katika dhambi. Ila tu tukubali, tujongee, tusikie tukiitwa, tukasafiwe na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Japo tunaweza kuwa tumepitia mambo magumu, japo tumeweza kuwa tumebeba aibu migongoni mwetu, mioyoni mwetu na kila hali, lakini Mungu yuko tayari kutupokea tena. Nani kati yetu yu tayari kupokewa na Mungu tena? Nani kati yetu yuko tayari kupatiana maisha yake kwa Mungu? Tikugona ithuĩ elders tutiguaga, nĩ tũgũaga. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Before I became an elder, I was a human being. Tupo. Na yale mambo ambayo yanapitia Wakristo humu nchini, mimi ninakumbana naye. Na labda tena zaidi kuliko jinsi unavyokutana nayo. Lakini kwa sababu ya wema wa Mungu, ananipa moyo wa kujua kwamba ninaweza nikatubu dhambi na akanikaribisha katika wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni hiyo. Siri ni hiyo. Kutubu dhambi na ukatumbu kwa kweli. Kwa sababu kama ni mtu mwenye dhambi, Daudi, nani alifanya dhambi kama Daudi? Nani alifanya dhambi kama Daudi? Mimi mwenyewe sijawahi ua kwa sababu nikamchukua mke wa mwingine. Daudi alifanya vile kweli? Lakini Mungu akafanya nini? Akaona ile roho yake ni a man after my own heart, kweli? Kwa sababu gani? Hata uchafu huo ukiwamo, alikuwa anajua siri ni kutubu. Siri ni kufanya nini? Ni kutubu. Na alijua kwamba mapenzi ya Mungu hayana kifani, hayawezi linganishwa, na tutazidi kuoshwa na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, njoo, rejea. Ukawafanya wengine pia wakafanya nini? Wakarejea.
Na naomba sana Wakristo Kiserian, tusije tukawa ni sisi wa kuwafukuza watu kutokana na wema wa Yesu Kristo. Reke kanua gaku karagie ciugo cia kũgocithia Ngai, nigetha mũndũ ũrĩa ũrĩũkaga na mũrango ũrĩa akona handũ ha gũikara kanitha-inĩ, akona gĩikaro kĩa Jesu, akona wega wa Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. No reke ciugo ciaku itigatuĩke nĩcio ikũmaingata na mũromo ũrĩa. Reke ciĩko ciaku itigatuĩke nĩcio cikũingata andũ kanitha-inĩ. Wĩikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu, ũkĩrĩria mũrũ wa Ithe witũ, ũkĩrĩria mwarĩ wa Ithe witũ. Let us be ready to be guided by God. Wacha Mungu atamalaki. Wacha Mungu akae katika kiti chake cha enzi, akatuhukumu sisi kwa mapenzi, akatuhukumu sisi kwa rehema zake, na akatukubali jinsi tulivyo. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, neno lako limetunenea. Rehema zako tunaomba kwamba zikawa pamoja nasi, ukatusamehe dhambi ambazo tumetenda kwa kujua na kutojua. Sisi binadamu na ubinadamu wetu tumekosa, tumetenda dhambi, tusamehe Mungu wetu, tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo, ukatuzingira na mapenzi yako, tukaweza kuona utukufu wako, tukaweza kuona Roho wako Mtakatifu akitamalaki, tukaweza kuona kuinuliwa katika kanisa lako, tukaweza kuona kanisa lako likikusifu, likikuabudu kwa haki na kweli. Ee Mungu Baba, aibu zote ambazo tumekuwa nazo, tumeomba kwamba ukatutembelee leo. Ni zamu yetu, ukatutembelee, aibu zile zikatuondoka. Ee Mungu Baba, tunaomba kwamba nguvu zako zikazidi kuonekana. Tamalaki Mungu, tamalaki katika maisha ya washirika wako, tamalaki kwa wale ambao wakuaminia. Maombi yetu yapokee, maombi yetu yasikie. Zaidi ya yote, nguvu zako zikaonekana na mapenzi yako yakatimia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Hey, Bwana asifiwe. Tujichunguze katika mioyo yetu, na yale barua tutaandikia Yesu itakuwa nini ndani yake. Bwana asifiwe. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Mahali popote unapoenda, Mungu akutie maneno kinywani mwako ili ukaweze kueneza injili ya Yesu. Bwana asifiwe. Imefika mahali pengine tutoe sadaka zetu mbele za Mungu kama vile tumetoa mioyo yetu na Yesu akatuchunguza, tumtolee matoleo yetu tukiongozwa na Grace. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sadaka. Deacons wote. Ni wakati wa sadaka, deacons. Karibuni deacons wa district zote. Kwaya mtupe wimbo wa kutoa sadaka.
Agape.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, mambo yote umenijulisha, ni salama
Ebeneza. Ebeneza.
Kirima, Kirima, Ebeneza.
Rohoni, ni salama rohoni
Mshirika moja wa Kirima.
Salama rohoni, ni salama rohoni.
Mshirika moja wa Ebeneza. Mshirika wa Ebeneza moja tu.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge.
Tuanze na pande hii. Pande hii.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nuru, zimewekwa msalabani, wala sijui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, siku ya kuja,
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja asubuhi ya leo tukikwambia ni asanti, tukikushukuru kwa vile umetubariki Mungu wetu. Tumekuona kwa kazi zetu, tumekuona kwa biashara zetu Mungu wetu, umetupa nguvu Mungu wetu, na ili tukapata hayo mapato Mungu wetu. Mungu wetu, tumekuletea sadaka ya siku ya leo Mungu wetu, ikiwa ni moja ile Mungu wetu umetubariki, tukatenga kidogo Mungu wetu ili tukakuletea, ili kaendelea kufanya kazi yako Mungu wetu. Tunaomba baraka zako Mungu wetu siku ya leo Mungu wetu, tukienda makazini mwetu Mungu wetu, tukienda biashara zetu Mungu wetu, ukatubariki Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na unatujali Mungu wetu. Hatujaona upungufu kutoka kwako Mungu. Ni asante Mungu wetu kwa siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini.
Bwana asifiwe. Mahali tumefika ni Mungu na mahali tunaelekea ni yeye tu. Bwana asifiwe. Nataka nifafanue kidogo yale matangazo, ile tangazo ilitangazwa na Elda. Nafikiri tulitoa ripoti ya kwamba wale wanabaki ni wafuasi arumiriri a Women's Guild nio merirwo matigwo baada ya Kikuyu service. Mwathani agocwo. Tunaenda vizuri, tutaingia katika nyimbo zetu za tenzi ili tumalizie ibada yetu ya pili katika tenzi 82. Tenzi 82, 82.
Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na mapendo wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Aliyewaongoza ibada ya pili naitwa Triza Kamau. Bwana awabariki na muwe na wiki njema.